Haonga. Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Jambo Tanzania, na sasa tupate kufahamu yaliyojiri katika magazeti yaliyoweza kutufikia studioni asubuhi ya leo. Mkononi hapa nikianza na gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa uzito ikisomeka miswada ya madini ya JPM yatua bungeni. Lakini hapo ukiwa kuna habari picha hapa ikionyesha safari ya Malinzi Aveva mahabusu. Habari nyingine ikisomeka kiini mauaji Kibiti kujulikana leo, lakini kaka auawa akitetea mdogo wake asibakwe chooni. Watanzania 1900 wafungwa nje kwa unga. Habari hii ikiendelea ukurasa 8 gazeti Habari Leo. Tukitoka gazeti Habari Leo nafuata gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania, miswada ya ncha kali yatua bungeni. Bunge kupitia mikataba yote ya maliasili za nchi kuangalia maslahi ya Watanzania. Habari nyingine, Malinzi vigogo Simba kotini kwa kutakatisha fedha. Lowassa huwezi kuzuia gurudumu la demokrasia. Hivi ni vichwa katika gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru lenyewe lina habari zikisomeka Malinzi yamemfika, Aveva Kaburu wa Simba kusota rumande hadi Julai 13. Mauaji ya kutanisha vigogo wa polisi. Hii ni habari kubwa gazeti Uhuru ikiendelea ukurasa wa 4. Miswada yawasilishwa bungeni kwa dharura. Wimbi la madiwani kuhama Chadema. Habari nyingine ikisema CCM yataka wachochezi wachukuliwe hatua kali. Habari hii ikiendelea ukurasa 4 gazeti Uhuru. Kampuni 25 zashindwa kulipa kodi ya mabango. Hii ni gazeti Uhuru ukurasa wa mbele. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele lenyewe likisomeka hapa, Chadema yabeba mzigo wa Lowassa, CCM yataka achukuliwe hatua kwa uchochezi. Mabadiliko makubwa mikataba ya madini. Habari ikiendelea ukurasa wa 3. Mashtaka 28 yapoteza urais wa Malinzi TFF. Kukiwa na habari picha hapa ikionyesha viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF na klabu ya Simba wakiwa wamepakizwa kwenye gari la polisi tayari kupelekwa gerezani baada ya kusomea mashtaka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kujipatia kwa ndani, pata nakala yako ya magazeti haya. Gazeti Daily News lenyewe habari kubwa ikisomeka, waziri mkuu amesema hatutakuwa na huruma kwa wauza unga. Lakini kwa kuna habari nyingine katika gazeti hili ikisemekana kwamba bunge kujadili makini katika bunge kujadili mswada wa madini katika maslahi mapana ya umma. Lakini nyingine anasema Magufuli aomboleza kifo cha bosi wa Benki ya Maendeleo Afrika. Habari nyingine yasomeka hapa ikisema wafanyabiashara wakaidi onyo, malori 104 yashikiliwa. Ni onyo la waziri mkuu kutokusafirisha chakula nje ya Tanzania. Nikiachana na gazeti hili la Daily News, gazeti la The Citizen habari kubwa inasema mswada watafuta kufanya mabadiliko ya kinifu ya sheria ya madini. Na katika magazeti mengi kwa siku ya leo yakionyesha basi vigogo wa TFF pamoja na wale wa vigogo wa TFF pamoja na wale wa Simba ambao wamefikishwa mahakamani kutokana na tuhuma mbalimbali zinazowakabili. Tuendelee na udondozi katika michezo, tukianza na gazeti la The Citizen lenyewe ukurasa wa mwisho wa michezo inaonyesha mwisho safari ya urais TFF, ikimuonesha Jamal Malinzi hapa akikwea karandinga. Lakini gazeti Daily News lenyewe linasema Malinzi, Mwesigwa na wengine 28 wakihesabu wamekutana na siku 28 ndani. Nyingine inasema viongozi wa Simba wanyimwa dhamana. Lakini nyingine inasema Taifa Stars itakutana na Bafana katika COSAFA Cup. Lakini nyingine inasema Azam inaanza na michuano kabla ya msimu katika michezo ya kirafiki huko nchini Rwanda. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti la Mwananchi, usaili TFF washika kasi, mahakama Kisutu ya waingua Malinzi Kaburu uchaguzi TFF, Taifa Stars kuivaa Bafana Bafana. Gazeti Uhuru lenyewe likisomeka hapa, makubwa ya mkuta Malinzi aweka rehani urais TFF, usaili wagombea waanza, ashtakiwa kwa kutakatisha fedha apelekwa Keko, Aveva Kaburu kizimbani. Hayo ni ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Nyingine ikisema Ferre Gola kuisaidia wanafunzi Tanzania. Kiachana na gazeti Uhuru, gazeti Mtanzania lenyewe habari kubwa sana ni kumhusu aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi. Malinzi Vigogo Simba wasomewa shtaka la kutakatisha fedha. Mwenyekiti kamati ya uchaguzi asema asiyetokea kwenye usaili atapoteza sifa ya kuwa mgombea. Niyonzima ya Simba kutangazwa Julai. Yanga yambakiza Tambwe miaka 2. Amani sina kinyongo na AY, nipo kwenye ndoa sasa. Habari ya burudani ikiendelea ukurasa 27 gazeti la Mtanzania. Gazeti Habari Leo nikimaliza nalo lenyewe nasema Malinzi Evans Aveva ya wakuta mazito. Makosa 23 yanayomkabili Malinzi ni haya, hii ikiwa ni katika mfumo wa makala. Lakini harusi ya Messi kutikisa Argentina. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa timu ya Barcelona ambaye ni mwenye asili ya huko Argentina. Nyingine, Mwakyembe kufungua mafunzo ya riadha. Namna hiyo ndio tunahitimisha udondozi wa magazeti kwa hatua ya kwanza asubuhi ya leo. Ni kuache na Lutengano Haonga kuendelea na mahojiano.